Lazima tutunze amani ya nchi yetu. Hatuwezi kushinda vita ya umaskini kama nchi yetu haina amani. Hata mtu binafsi mmoja mmoja hauwezi ukapata maendeleo kama nchi yetu haina amani. Hauwezi. Hauwezi ukapambana na umaskini kama nchi yetu haina amani. Hauwezi kutengeneza ajira kwa vijana wa Kitanzania kama nchi yetu haina amani. Hakuna mtu atawekeza, hakuna mtu atafanya shughuli ya uzalishaji, hakuna mtu ataanzisha kiwanda, hakuna mtu atafanya shughuli ya kilimo cha kisasa, hakuna mtu atafanya biashara. Huwezi ukatengeneza ajira kwenye nchi isiyo na amani. Hauwezi ukapambana na kupanda kwa gharama za maisha kama nchi haina amani. Ninyi mnaona vurugu za siku mbili tu, mliona gharama za maisha zilivyopanda. Wenzenu wasiowatakia mema wanasema sasa fanyeni vurugu zisizokoma. Mtaishije Watanzania? Mtanzania wa kawaida ninayemjua, Mtanzania wa kawaida ninayemjua ni wa kutoka akajishughulishe ndio apate chakula. Tuna Watanzania wangapi wa kukaa ndani mwezi mzima na wakaishi? Ndio maana nawaambieni wanaowatuma hata hawajui Watanzania wakoje. Kuna Watanzania hata jiko hana, akitoka ni kazi na kula huko huko. Wewe uko ugaibuni, sijui Amerika, sijui Ulaya, sijui nchi gani, unawaambia Watanzania nendeni mkafanye vurugu zisizo na ukomo. Unataka hawa watu wale wapi? Unataka hawa watu waishije? Watanzania tutafakari kila neno. Tutafakari kila neno unaloambiwa, tafakari, tafakari maisha ya Mtanzania. Mimi nimeishi maisha hayo. Nikiwa nimemaliza masters, nimeishi maisha hayo. Naenda kwenye sehemu ya kumwaga, ya kiwanda cha kumwaga zege, na mke wangu akiwa naye amehitimu chuo, anapika mamalishe pale pale. Tukitoka nyumbani tunaenda kazini na kula huko huko. Watu wanakula hapo hapo alipokwenda. Wewe unasema anzisheni vurugu ya bila kukoma. Unataka Watanzania waishije? Ndio haya mambo lazima watu waone wajibu tulionao wa kujali maisha ya mtu mmoja mmoja.